Jeshi la Polisi lilifanikiwa kuwatia mbaroni watu waliohusika kumteka Bwana Nestory Marcel Inda huko Katoro Geita, ambapo ilionekana kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu watu watatu wakitumia gari, watu hao watatu wakitumia gari ambayo ni namba T 927 DKW aina ya Subaru Forester walimteka Nestory Marcel Inda huko Katoro na kuondoka naye akiwa chini ya ulinzi hadi jijini Mwanza katika barabara ya Igombe kuelekea Kayenze. Walipofika eneo hilo walimnyonga shingo, na baada ya kubaini kuwa alikuwa amefariki, waliamua kuutupa mwili wake katika ziwa Victoria kwa lengo la kuficha tukio hilo la mauaji. Baada ya kufanya tukio hilo la kumtupa ziwani, watuhumiwa hao walikwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Kulolwa Mbusu Muksen. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Igoma wilaya ya Nyamagana. Walikwenda pale na ili waweze kuoshwa dawa za kienyeji ili kukwepa kukamatwa na jeshi la polisi. Hata hivyo, watuhumiwa hao watatu pamoja na mganga wao huyo Kulolwa Mbusu Muksen wote wameweza kukamatwa kuhusiana na tukio hili na wanaendelea kufanyiwa mahojiano na jeshi la polisi, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, basi jalada lao litatumwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya maelekezo zaidi ya kisheria. Lakini sambamba na hilo, gari walilotumia kumteka, gari walilotumia kufanyia tukio la mauaji katika eneo la barabara ya Kayenze kwenda Igombe, gari hilo pia limeweza kukamatwa na limepatikana, tunalo katika kituo cha polisi na uchunguzi unaendelea zaidi. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi ambapo kuna machimbo ya dhahabu huko Rwamgasa. Mgogoro wa ardhi umekuwa kati ya marehemu na hao watu watatu waliohusika kufanya tukio hilo la mauaji kuhusu umiliki wa dhahabu ambazo zinapatikana katika ardhi hiyo eneo la huko Rwamgasa. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo kama nilivyosema unaendelea.